Mwagima. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu na mgombea urais wa CCM, karibu Chalinze. Hapa ndio kwetu. Pwani ni mkoa, lakini hapa Chalinze ndio hasa kwangu. Mbele hapo kidogo, kilomita 10 kutoka hapa ndio Msoga, kijiji chetu nilipozaliwa na kilipodondoka kitovu changu. Nimefurahi umepata nafasi ya kuja. Nimefurahi kusikia kwamba wameeleza wabunge wetu wawili. Mimi nilianza kuwa mbunge mwaka 90. Wakati ule wilaya nzima ilikuwa ni jimbo moja. Kwa hiyo nilikuwa mimi mbunge kuanzia pale Bunju mpaka unafika Visakazi, mpaka unakwenda kule mpaka na Tanga. Ilikuwa ndio jimbo moja. Mwaka 95 jimbo likagawiwa kati ya jimbo la Bagamoyo na jimbo la Chalinze, na mie nikachagua kuwa kwenye jimbo la Chalinze. Nimepokea jimbo wakati ule ilikuwa katika hali tofauti sana, huduma nyingi hazipo, umeme ulikuwa hapa Chalinze tu, kwingine kote umeme haupo. Barabara ile ya kutoka Bagamoyo kwenda Msata ilikuwa haipitiki. Lakini tumefanya jitihada kubwa kipindi kile cha uongozi wa Mzee Mwinyi, baadaye uongozi wa Mzee Mkapa, baadaye na uongozi wangu, na baadaye uongozi wako wewe na Rais Magufuli. Na sasa hali ilivyo leo tofauti sana na ilivyokuwa kule mwanzoni. Na mimi naungana na waheshimiwa wabunge kukushukuru. Hospitali hiyo ambayo tunaizungumza sasa hivi ni hospitali matunda ya jitihada zako. Mambo mengi yanayozungumzwa ya mashule ni katika kipindi chako kwa kweli ndio yamefanyika. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya ndugu zangu hawa sina la kusema zaidi ya kukushukuru sana. Wewe ni mama mwema, ni mama mlezi wa taifa hili, mlezi wa watu wa makabila yote, wa rangi zote, wa dini zote, bila kubagua. Endelea na moyo huo. Umefanya mengi mazuri kwa ajili ya nchi yetu, ukiacha haya hapa. Na mimi kama ulivyo ule wimbo, sioni kwa namna gani hutachaguliwa. Haipo sababu, siaone hayo mazingira. We jiandae kujipanga kwa miaka 5 ijayo kuanzia mwaka huu mpaka 2030. Mheshimiwa Rais, yangu ni shukrani, na niwaombe ndugu zangu, tarehe 29 Oktoba, kura kwa nani? Samia, Samia, Samia. Oktoba. Tiki ya kwanza Oktoba kwa Samia, ya pili kwa Ridhiwani, ya tatu kwa madiwani. Amesema Mheshimiwa mbunge hapa tuna kata 15, kata 13 hazikuwa na wagombea kwa sababu vyama vyenyewe havipo. Wako wengine wametoka Dar es Salaam kuja kugombea hapa, tunawatakia kila laheri. Mheshimiwa Rais, hizi ni kura zako, hazina wasiwasi. Uchaguzi uliopita Jimbo la Chalinze limeongoza kura mkoa wa Pwani, na naamini katika uchaguzi huu pia litaongoza kwa kura za CCM. Asanteni sana.